Karibu sana wapenzi wa michezo.
Kocha mkuu wa zamani wa Yanga, Luc Eymael, amewatabiria wenyeji Morocco nafasi kubwa ya kutwaa ubingwa wa Kombe la Mataifa ya Afrika, AFCON 2025, michuano inayoanza rasmi kesho Jumapili nchini humo. Fainali hizo za 35 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1957 zinashirikisha timu za nchi 24 na zitafikia tamati Januari 18 katika taifa hilo la Afrika Kaskazini. Hii ni mara ya kwanza kwa mashindano haya kuchezwa kipindi cha sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Mashindano hayo yatawakutanisha timu bora kutoka Afrika, akiwemo Tunisia inayoshiriki kwa mara ya 22 na kuendelea kuweka rekodi ya kushiriki mfululizo, ikicheza AFCON kwa mara ya 17 mfululizo bila kukosa tangu 1994. Comoros, Gabon, Sudan na Zimbabwe zimerejea baada ya kukosa AFCON 2023, huku Benin na Uganda zikirejea baada ya kutokuwepo kwa takriban miaka 5. Timu nyingine ya kuangaliwa kwa karibu ni Nigeria chini ya kocha raia wa Mali Eric Chelle, ambao wamefika fainali za AFCON mara 20. Super Eagles imeshinda AFCON mara tatu, mara ya kwanza mwaka 1980, mara ya pili mwaka 1994 huko Tunisia, na taji lao la tatu ililitwaa 2013 Afrika Kusini. Msimu huu imepangwa kundi C pamoja na Tunisia, Uganda na Tanzania inayoshiriki kwa mara ya nne baada ya mwaka 1980, 2019 na 2023. Pia wapo wenyeji Morocco ambao walishinda AFCON mara ya mwisho 1976 na tangu hapo mafanikio makubwa zaidi yalikuwa kufika fainali mwaka 2004. Morocco wamekusanya kikosi kizuri na kwa mujibu wa Eymael, Atlas Lions chini ya kocha Walid Regragui wana nafasi kubwa kwa sababu wanacheza nyumbani na wana kikosi imara. "Ni vigumu kuchagua mshindi wa AFCON," alisema Eymael na kuongeza. Akizungumza na Flashscore katika mahojiano maalum, kocha Eymael aliyewahi kuinoa Yanga alipoulizwa ataje timu anayoiona kama mshindi wa AFCON 2025. "Lakini nitachagua Morocco kwa sababu wanacheza nyumbani, wana timu yenye ushindani na wana kocha mzuri. Tumeona timu za Morocco za U17, U20 na U23 zikifanya vizuri sana katika miaka ya karibuni, na wakati huo huo kuna presha kubwa kwao kushinda AFCON hii. Nimeangalia michezo yao mingi wakati wa hatua za kufuzu na ni timu kamili inayoweza kushindana na kushinda AFCON." Akizungumza na mechi ya ufunguzi kati ya wenyeji hao dhidi ya Comoros, Eymael mwenye umri wa 60 aliyewahi pia kufundisha vilabu kadhaa Afrika ikiwemo AFC Leopards ya Kenya na nyingine za Afrika Kusini, alikiri kuwa Morocco watakutana na changamoto kubwa, lakini mwishowe watashinda. "Comoros ni timu ngumu kuifunga na kwa miaka kadhaa sasa wamekuwa wakijenga timu imara, lakini presha kutoka kwa mashabiki wa Morocco itawasaidia kushinda," alisema Eymael ambaye klabu yake ya mwisho ilikuwa Chippa United ya Afrika Kusini. "Nadhani Morocco watashinda mchezo huu. Ni sawa na Bafana Bafana.